Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini umepinga vikali semi zake Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alipozuru chuo cha Dedan Kimathi wiki jana, akitaja kuwa huenda serikali ikasitisha ufadhili wa vyuo vikuu vya umma, jambo ambalo halijawafurahisha muungano huo.
That statement has not made us sleep because we don't know whether it is a government policy or it was a roadside declaration. But I believe it was a roadside declaration because I know how policies are formulated. What we want to know, what did the CS Ministry of Education mean when he said that the government would not fund universities? I want to say that over the years, the government has expanded higher education by establishing many universities. Currently, there are 77 universities in Kenya, 36 of which are public universities and 5 constituent colleges. The funding of public universities has not been commensurate with the student population growth in our universities. The demand for university education has led to unprecedented growth in student population over the years. This has led to high student numbers in universities rising to 145,000 students admitted yearly.
Katibu mkuu wa muungano huo Constatine Wesonga aidha ameongezea kuwa serikali haijaweza kufadhili vyuo vikuu ipasavyo, akisisitiza kuwa serikali inapaswa kufadhili vyuo vikuu kwa asilimia 80.
The government has not been able to provide sufficient fund through capitation to enable the public universities to respond to high demands promptly and effectively. The government policy currently is that they are supposed to fund 80% of the DUC. But the government has been funding students at 46% of DUC. Consequently, universities have been forced to secure and offer many of their services on credit. Almost all public universities have had to run budget deficits on account of debts to their suppliers and service providers.
Wesonga aidha alisisitiza kuwa Rais William Ruto wakati wa kampeni alitia sahihi mswada na muungano huo kuwa ataongezea taasisi tatu zaidi.
When the president was campaigning, he signed a charter with members of the university community. And these are the excerpts from that charter. One, the president committed, and I want you to go to that charter to prove me right or wrong. He promised to increase technical universities from 3 to 8. How do you increase them if you stop funding universities? The president also committed to bridge the gap of funding higher education from the current 80, and he promised to increase it by 45%.
Kwa upande wao wakazi wa Nairobi aidha wamesema kuwa asilimia zaidi ya 50 ya wanafunzi wanategemea ufadhili wa serikali.
Hii maneno ya kutoa HELB ni maneno ya kushangaza sana. Juu inaonesha ule mtu alitoa hiyo kitu ajali mwanafunzi wa Kenya. Juu wanafunzi wengi wanasoma na hiyo mkopo ya HELB. Hii mkopo imesaidia watu wengi sana kusoma, ingalau pia wanalipa. Si ati wanasaidiwa, ni deni, ni kama kuchukua loan unalipa hiyo loan. Na inaonesha hii serikali haijali wanafunzi.
Kuhusu hii kitu inaitwa HELB, mimi singependa itolewe, na singependa itolewe kwa sababu hii kitu imefanya wale watoto tunasaa wenye wako na akili ya kusoma Wamefika university wote, na hata kama sijaenda mbali, nina imani kwamba saa hii kitu kama 80% ya varsities ni HELB. Nikiwaleta hapa wote niwaulize, wewe nani anakulipia, wewe nani anakulipia, utapata 80% wote wanategemea HELB.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.